Bana yo, what's good, what's up? Hii hapa ni D exclusive ya Duma TV. Alwatan, that's my name, na leo nakuletea sura mpya kabisa katika ulimwengu huu hapa wa muziki wa Bongo Flava. Si kwa maana mpya kihivyo, lakini nadhani utakuwa kama hujawahi kuiona basi umekutana nayo sehemu nyingine, sehemu yoyote ile. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo watu wanaifurahia sana burudani kuliko vitu vingine, na sisi hatuwezi kukuangusha kwa hilo, basi huwa tunaendeleza kukupa burudani na kukupa kile ambacho kinakidhi mahitaji yako yote ya burudani. Behind the camera anaitwa Kendrick Kalisa, anaitwa Rama Kisanka, lakini behind the MIC naitwa Alwatan Abdulaziz, lakini hapa nipo na Mo Flava. Naenda kupiga story nyingi sana usizozijua kuhusu Mo Flava, kuhusu Bongo Flava, kuhusu muziki wote unaotawala East Africa. Anajua kuna mengi sana ya kuenjoy na kusikiliza hapa. Mo Flava, inakuaje mzee wangu?
Bwana kama kawa sijui.
Kwema?
Good mwanangu.
Mewaka.
Ah, kawaida tu, si unajua ndugu yangu.
Mo Flava, kuna watu hawakufahamu. Nataka kufahamu historia yako kwa uchache sana mpaka hapo tulipo, mpaka tunakaa mimi na wewe kufanya interview right now.
Kwa majina kamili naitwa Mohamed Ngwenje. Ya, kwa jina la kusakia tonge ni Mo Flava. Ya. Mimi ni mwanamuziki lakini pia ni video director na ni IT. Shona bwana ya.
Mo, mimi nimeanza kukujua kitambo kidogo tangu unatoa ile ngoma ya Usibeti mpaka umekuja kutoa hii ngoma ambapo tunakuja kuwaambia mashabiki wa Duma ya TV, lakini mashabiki wa Bongo Flava waweze kuitambua. Nataka tuanzie kwenye ngoma yako ile ya Usibeti. Kuna story fulani nilizisikia hivi, ngoma ambayo ulirekodi ilifika mbali, ilienda viral mpaka lebo kubwa WCB Wasafi walisikia, waliona, lakini ulimshirikisha Rayvanny, lakini kukawa kama na makando kando fulani hivi mpaka sasa hivi sione vitu. Kulikuwa na kitu gani mpaka imekuwa kama hivi ilivyo?
Unajua katika sanaa kuna vitu vingi sana. Kwa mfano mimi ni video director au vipi, ndio kitu ambacho kinanipa tonge. Kwa hiyo sometime mimi na kikundi blaza cha kuigiza au vipi, yani na watu ambao kundi kabisa tu tunaigiza fresh. Unaweza kumfuata mtu kumwambia wewe mwanangu, mtu hajatoka nini, yani ndo anaye mwenyewe safari yake, yani ndo anaomba Mungu au vipi. Wewe mwanangu, kesho tunashoot baridi mwanangu, poa. Kesho namcheki, da mwanangu jana hivyo nimefanya issue fulani mwanangu. Kwa hiyo mwanangu nimechoka mwanangu leo. Ya, kwa nakumbuka nilichekiwa, nilipigiwa simu, vipi bwana dogo, fresh na nini? Tokea bwana, si unajua vitu kama hivyo hapo.
Nataka kujua siku ya kwanza umetoa ngoma yako ya Usibeti, Diamond Platnumz akaisikia, ilikuwaje akakupigia simu? Anakupigia simu kwa mara ya kwanza, wewe dogo, nimeisikia hii ngoma, reaction yako ilikuwaje?
Mimi nilifurahi. Unajua asikudanganye mtu. Yaani kijana yoyote au vipi bwana? Anapopigiwa na mtu kama yule pale ambaye kwa sasa hivi anatizamwa ni kitu kikubwa. Nakumbuka sio nilitaja namba zangu bwana kwa mtu ambaye atahitaji kunisupport zaidi, hata isipokuwa mkataba. Hata tu mtu akiamua tu bwana nakusupport, mimi niko tayari. Kwa hiyo ikawa katika style hiyo. Kwa hiyo mimi nilijisikia fulani, nikamwambia Faza, Faza akawa amini. Akambia matapeli mdogo wangu hawezi kukupigia nini. Kwa hiyo nilipata uhakika baada ya kufika eneo husika bwana, kweli
Ofisi za Wasafi au wapi?
ya Wasafi. Si hapo Sinza tu, kwani wapi? Wasafi tu hapo nimefika baridi fresh, nikaingia ndani na nikaenda katika mambo katika, kwa sababu mle una maswala hivi bendi na nini kama hivyo, nikawa nafanya mazoezi na nini ya hivyo. Kwa hiyo ngoma pia imejidimiziwa hivyo. Kwa sasa mimi kutokana mimi mzee ndo alikuwa anafuatilia, alafu mimi nikawa kama yani kama nimebaki nyuma. Kwa nilivyomuuliza tu ananiambia bwana figisu figisu nyingi bwana, alafu nikwambie kitu mwanangu.
Hapo ulikuwa unafuatilia mkataba au ulikuwa unafuatilia? Kwa sababu umeniambia ulikuwa
Hapo sasa ilikuwa ngoma hapo. Umeona bwana? Sikia mdogo wangu bwana, ngoma usijali itatoka. Kwa mshua kama kitu fulani kama kapanic au vipi? Oya sikia. Wewe kama kipaji unacho au vipi? Alafu msanii sio kila msanii anatoka kwa ajili ya collab. Ya, kwa issue tu kama ni kutoa ngoma kali, video kali, promotion unatusua tu. Basi sisi tukaipotezea.
unaniambia ngoma ilitakiwa iwe na watu wawili. Alikushauri hivyo Diamond Platnumz au alikushauri nani?
Hapana.
Nani alikushauri baada ya kusikia ngoma yako akasema dogo, hii ngoma nataka iwe na watu wawili?
Ni Faza, ni babangu yani kabisa, babangu mzazi kabisa. Ya, akaniambia
Ndio meneja yako kwa sasa au?
yani si ni meneja, yani ni mtu ambaye kama ana support tu harakati. Ya, kwa bwana tunaenda hapa tunaenda hivi na sio yeye peke yake au vipi bwana? Ukizungumzia neno support kama Duma TV ni TV kubwa au vipi bwana? Inapokupa chance kama hivi ya interview ni mtu ambaye ana support kazi yako au vipi ya. Kwa pia mimi na appreciate hata kuwepo.
Okay. Baada ya kupata idea kwamba ngoma yako inataka kufanya na watu wawili, Kichwani alikujia nani baada ya kusikia kwa babako?
Kusema ukweli, unajua mimi ni msanii ambaye kusema kweli yani ananivutia au vipi? Christian Bella. Christian Bella na Alikiba. Yani ni wasanii ambao nikuwasikiliza ni yani sio kama yani hata kama ungekuwa univutii, lakini kwamba ni mziki ambao ule ambao nilikuwa kwa nyimbo zile nilizokuwa nazo kwa kipindi kile, nyimbo hizo ngoma zangu mbili au vipi? Yani kama sijawashirikisha watu nitaenda kumshirikisha nani? Kwa sababu ni maazi fulani ambayo kama ya mduara fulani, kama ni maazi fulani kama ya bendi fulani ya kwa hiyo pia ndio maana hata walivyokuja baadaye mambo yalivyokuwa mengi kwa kutokupatikana kwa Alikiba na Christian Bella katika kusudi, wakaniambia tu wewe si shida yako waziki muziki wa bendi ya Moroso, umeona bwana, mbona wapo mapacha watatu hapa wanafanya vizuri, yani watu ambao wakubwa, yani wanaweza kubustiwa, umeona bwana, na muziki ukaenda kikubwa, uonyeshe kipaji chako. Kwa hiyo mimi nikashukuru Mungu au vipi bwana, kwa sababu hata unapomzungumzia Idi Chokolaa Jose Mara ni watu ambao wana tuzo kama tatu hivi si na nini, wakina Amoroso ambaye katengeneza ile pale ngoma na matunzo yake, ni producer mkubwa. Kwa hiyo mimi pia nikaona ni nafasi, kwa sababu huwezi kila kitu kinapangwa au vipi. Kwa hiyo nadhani next time mambo yatakuwa pia mazuri kwa watu wote. Nadhani
Kwa nataka kufahamu baada ya kushindwa sasa kukubaliana wewe na Diamond Platnumz, wewe na uongozi mzima wa WCB Wasafi kufanya kazi pamoja, ulienda wapi? Ilikuwaje?
mimi unajua nilikuwa nasoma. Kwa hiyo hiyo ni moja kabisa familia yangu ndio chanzo cha kukataa, kwa sababu mtu unaenda unaenda unaenda. Unajua sikufichi. Kwa mfano lebo kama WCB au vipi, wanapotaka kuchukua msanii lazima kwanza kuna vipimo vyao na nini, watakwambia bwana mdogo wetu wewe tokea tu. Hawakupe idea yoyote kwamba kuna issue ya kutoka nini. Kwa hiyo sasa mimi kipindi kile nilikuwa sina issue, ushaelewa, ninasoma, nipo chuo. Kwa hiyo ikawa inanitia ugumu. Mimi asubuhi natakiwa niingie chuo, nitoke saa 8, mtu anakwambia bwana kila day wewe unatokea, ushaona bwana. Kwa hiyo ikanishinda. Kwa hiyo sasa mimi mpaka hapo pia ukiacha mkataba pia, yani iko pia ndio kimenifanya pia, kwa sababu shule unajua asikudanganye mtu.
Nataka kufahamu sasa kuhusiana na ngoma yetu mpya hii ambayo unayo na unahitaji kuirelease, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kuiangalia. Nimeona kideo ni kikali sana, lakini nimeona kuna kolabo kati ya wewe na watu wawili mapacha wale wapo katika kundi la mapacha watatu, kwa maana ya Khalid Chokora na nani na Jose Mara.
Jose Mara.
Tuiongelee kidogo ngoma yako, alafu kisha release Watanzania waweze kuisikia.
Ngoma inaitwa Kusudi. Hiyo nyimbo nimezungumzia kwamba yani ilikuwa ni mwendelezo wa ile usibeti, kwamba baada ya mimi sasa kuwa na yule mwanamke, unajua unapokuwa msanii unatakiwa uwe kioo cha jamii au vipi bwana. Baada ya kubeti kwa kuamua kuwa na mwanamke ambaye nime long number tu kwa simu nikawa naye, kwa matokeo yake yule mwanamke sasa akawa anifanyia vituko, ndio Kusudi. Yaani kwamba anarudi usiku wa manane, nikimwambia hivi anatoka na watu ambao wenye hela zao nini, afu kiangalia mimi ndo kiango. Oya wewe kibenten tulia mdogo wangu, na kila kitu unapata. Kwa hiyo madhara yake akanikuta hayo. Na kuwashirikisha wale mapacha watatu wale Jose Mara na Chokola, hii ni kutokana ile ngoma ile ilikuwa na maadhi fulani, mfumo fulani yani ushaelewa eh? Ya, kwa mfumo fulani ambao wa band wa live. Unajua wanatakiwa watu ambao wanaweza kuimba live sana. Kwa hiyo ya akatakiwa Christian Bella na Alikiba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikupo nje ya uwezo wao hawakufanikisha. Kwa hiyo nikaamua niwashirikishe Jose Mara na Alidi Chokola kutokana na nyimbo ilikuwa inawahitaji. Yaani inahitaji watu ambao wana uwezo kufanya sana live band ya.
Lakini sijawaona wote, nimemwona mmoja tu pale. Kwa nini?
Yani hapo sasa yani tulifanya kila mmoja aliingiza verse yake, sikujua kwa wakati upi, ila nikaja kupata taarifa kila mmoja alikuja kwa style yake, kwa sababu kila mtu unajua kama hivyo Jose Mara majukumu mengi, Chokola majukumu mengi. Kila mtu kaja kwa muda wake ameingiza vocal. End of the day kila mmoja tukamfuata Chokola akasikiza ngoma, bwana bonge la ngoma mdogo wangu linaenda town.
It is what it is, na right now nipo tayari kabisa kuisikia ngoma inayoitwa Kusudi kutoka kwa Mo Flava, lakini pia nahisi wewe mpenzi mtazamaji wa Duma TV na D Exclusive utakuwa tayari kabisa kuisikiliza ngoma kutoka kwake Mo Flava. Ngoma fulani hivi na madini ya kipekee sana, lakini mahadhi ambayo Bongo Flava game letu iliimisi kidogo kutokana na mziki huu haukuwepo kidogo katika kipindi hiki cha karibuni. Hivyo Mo Flava anakuja na ladha mpya kabisa, ladha halisi ambayo ilipotea masikioni mwenu. Mimi nachukua nafasi hii kumkaribisha na kumpa kipaza Mo Flava ili aweze kuipazisha sauti yake na aweze kuyasikilizisha masikio yako.
Nimeshika tamashavu langu na usiku baridi wesikia ombi langu, ndo lishazama pendo langu, ushanifilisi yani juu presha yangu,
Na hichi kigoma kinapatikana wapi kwanza waambie?
Mimi nafikiri waingie Instagram au vipi? Wanifollow pale Mo Flavor 255, MOFLAVOUR 255, Mo Flavor 255. Achana Mo Flavor wengine, ujue unapoanza kwenye sanaa ujue wanatokea watu wengi, unaona Mo Flavor tizini. Ni Mo Flavor 255. Ukiingia pale, yani kama nina video mpya au ni interview zangu ambazo nitakuwa na share pia na watu, kila kitu changu utakukipata pale. Kwa hiyo ukinifollow pale, matukio yangu yote utayaona.
Kule YouTube vipi?
YouTube, wanaweza wakasubscribe tu ya Ngwenje TV.
Kwa jina la Ngwenje TV.
Ya.
Bana, ngoma imepostiwa kwenye channel ya YouTube ya Ngwenje TV, lakini pia unaingia Instagram unaandika Mo Flavor 255, unaweza kumpata mwana na kuweza kusikiliza vigoma vyake vingi sana ambavyo amewahi kuvifanya. Kuna project nyingi nyingi ambazo mimi nazijua na sitaki kushare nawe kwa sasa hivi kwa sababu ngoma ambayo inatuhusu sasa hivi inaitwa Kusudi. Stay tuned, kuna mangoma mengi sana yanakuja.
D X Cross.